Ya watu kama 40 wanachukiana, hawasalimiani. Wanakuja kanisani, wanasali pamoja, wanapeana mkono wa amani, wakitoka kwenye lango la kanisa hawasalimiani. Kule mtaani hakuna salamu. Akakuta mwenyeji wake amechukia, kwa sababu amezungumza watu wanachukiana, na yeye alikuwa na mtu alikuwa anachukiana hapo ndani ya kanisa. Akawaambia, kama Yesu akirudi, mmebeba hizi chuki, hamna msamaha, mbinguni hamwendi, kwa sababu huo ni mzigo. Na anasema wekeni kando kila mzigo na kila dhambi ituzingayo. Kwa nini? Kwa nini huna uvumilivu? Hakuna msamaha? Akawaambia msamaha ndio umetufanya leo tunaitwa kanisa. Yesu alikufa msalabani kwa sababu tulikuwa wazinzi, tulikuwa wachawi, tulikuwa waovu. Yesu akatuita, akatufutia dhambi zetu, na alipozifuta dhambi tukahesabiwa kama wana wa nani? Wa Mungu, watu wasio na hatia. Sasa wewe mbona unabeba hatia ya mwenzako? Yesu akasema toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo unaweza kuona kibanzi kwenye jicho la nini? Isaya akakaa na watu wenye midomo michafu. Midomo yako ikoje? Jiulize vizuri, kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia nini?
Njema.
Njema. Anasema jitengeni na uovu, jitengeni na mazungumzo mabaya ambayo yanaharibu tabia njema. Ifike mahali tujenge maisha, hata watu wakija wakikaribia na ofisi zetu, wakija karibu na sisi, wanasikia yanayozungumzwa pale ni mambo ya Mungu. Hata kama walikuwa na mambo yao wanayaacha. Hata kama walikuwa na tabia zao mbaya mbaya, wanapokutana na wewe wanaanza kusema hapa hatuwezi kupata kuungwa mkono kwenye hizi hoja. Isaya akagundua nahitaji kuwa na utulivu, nahitaji kupata muda na Mungu. Na Mungu naye akajifunua. Alipojifunua kwake akajigundua ana midomo michafu, akaomba rehema, na kuanzia pale Mungu anamwambia nenda kafulize kusema. Ukianzia hapo sura ya ile sura ya 6 mpaka ukifika sura ya 50, sura ya 66 kitabu cha Isaya, utagundua Isaya alikuwa amebadilishwa mazima, alikuwa amegeuzwa. Na Mungu anataka tugeuzwe ili tufanyike sababu ya watu kumuona Mungu tuliye naye. Huwezi kusema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini ni msengenyaji. Mitaani watu wakikusikiliza wanatamani kukimbia. Nipita sehemu moja nikauliza, namuulizia kijana mmoja hapa ameokoka. Wasema nani? Kama yule ameokoka na sisi wote tumeokoka. Sasa mazungumzo yake, tabia zake zinanuka. Mwambie mwenzako tabia yako isinuke mtaani. Mtaani mdhihirishe Kristo. Kule ndiko tunakoweza kusema tumeokoka.